Yes, Ruto amenilipa 3.5 million, anataka niue Babu Owino. Wakenya, mimi nawaambia Babu Owino maisha yake iko at risk. Raila amekufa. John Babu Owino akikufa, Kenya imeisha.
Somebody must check on our brother. Mtu lazima angalie huyu brother yetu kama ako normal ama kuna waya imekatika
Kenya is over. Babu Owino ndo ni kingpin mtarajiwa. Babu Owino ndo ni rais mtarajiwa wa Kenya. Wakenya mkwe makini, mchunge Babu Owino awekewe security. Kama mimi nilikuwa nimelipwa 3.5 nikammalize, lakini juu napenda Babu Owino na najua enda na support Kenya na saidia Kenya, singekubali kunegotiate na Ruto.
Breaking news. This is the first Kenyan to jump into hot soup.
So nyi wa Kenya jueni kuna mtu mwingine atalipwa na atamuua, mumchunge. Na nimeweka wazi, sijaficha.
ama tuseme ako kwa ndoto anajirekodi bila kujua. How can you come ujichukue simu yako ujirecord the allegation that our president William Ruto amekutuma ama amekulipa 3 million uende uue Babu Owino? Na hii si ati ni video ya kitambo, ni video ya jana.
Nataka kuuliza swali moja. Kwenu mko na lawyer? Na kwenu mko na mtu mwenye anajuana hata na Oscar Sudi, si hata Ruto peke yake. Mko na mtu anajuana tu hata na Oscar Sudi? Mko na mtu mwenye anajuana na PA wa president, mwenye anaweza saidia tu at least a communicate tu direct na president, amwambie sameheo kijana alikuwa amevuta bangi, hatarudia tena. Mko na mtu kama huyo kwa familia yenu? Hiyo shetani anakudanganya bana. Sasa Ruto aliweka bill cyber crime. Hiyo watu wameenda chukua kamera zao, mnaweza kuropoka ropoka mbaya kuhusu the president, mnaongea ushenzi. Mtakimbizwa mbio sana. Sasa wewe utajipata hapo umekuwa kama funzo kwa wengine. Ndio upuzi tu. Na mniulize mimi kwa sababu mimi nishajipata kwa situation kama hiyo ya cyberbullying. Nikajipata nimepelekwa sijui DCI the whole year, ninashinda tu nikiingia on and off to DCI, DCI, DCI. Kwa kitu tu ya upuzi yenye hata nilikuwa kunywa kitu yangu hapo kidogo, nikakuwa excited, nikarecord tu video nikapost, sikufikiria sana. But that thing costed me my peace, costed me a lot. So wewe kijana hapo ukikaa hapo tunataka kufurahisha watu, tunataka kupata views. Wewe utaona fire. Na ikifikia president even worse. Why? Ay, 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 ay. Bajezi dance, dance tu, fanya tu TikTok yako ya dance. Fanya some small acting. Lakini kitu unasema hapa. Haya, shida yako, shida yako.
Video ya jana. Yaani amesahau kuna hii cyber crime imetolewa na president bill ya ukiongelea vibaya kuhusu the government venye unafanyiwa. Huyu jamaa kweli anajihurumia ama anajisikiza, ako na brother yake ama ndugu yake ama mama yake anamuona. This boy must really crazy. Yaani mpaka unashindwa, is it true, is it false, ni jaba ama ni nini inaendelea? Sababu round hii bro, acha nikwambie, umekanyaga pabaya. This guy amekanyaga pabaya sana. Kila ambacho hii ni kama death wish. Unasikianga unakaa hivi unajiwishia tu death, wewe mwenyewe unaita death hivi ikikuja. Hivi tu. Ama sijui mtu akuwe na namba ya Ruto pale ampigie tu ambie Ruto wenyewe huyu kijana alikuwa anaota, Badala aote akijikojolea kwa malazi, akaota akikuongelea. Sababu this boy, unajua si the first time kuchokoza watu online. This boy mkikumbuka vizuri, mwezi huu wa 10 tu, tarehe sijui ngapi hapo, tarehe 9 tarehe ngapi, kuna wakati alikuja akarekodia video fulani hivi akiaccuse nani, kina Pluto, akiaccuse kina Crazy Kennar, akisema sijui kina, akiwa expose akisema ame sijui alala na Pluto, sijui Pluto alala na yeye Crazy Kennar, aya huyu Prince nani anaitwa nani, hao watu wa forex, hao fake forex.
Kupea matako tena the Pluto hautani tena, lipa pesa yangu, sikufichi. Na leo na post ile video sasa, naipost saa hizi. Ulisahau tulishika video tukiwa kwa kiti. Si ninyi mnatetea kina Kenyan Prince, ambia Kenya Prince anilipe pesa, hiyo ni deni alienjoy. Hiyo ni deni. Mnafanya sim 2 and when we are telling you the truth, mnalalamika. Na tunajua kenye ulifanya Indonesia, si ati hatujui the Pluto, lipa watu deni zao.
So aka accuse kwamba walilalanga na yeye na akawalipa, wakamlipa sijui akawalipa.
Hiyo ikugeuzwa mahali, maana wakumstaki wakumfanyia nini. So this time round kijana amekaa tu hivi akasema, ai, mimi lazima ni trend. Mimi lazima nitoke, mimi lazima iwe liwalo, lazima hii Kenya inijue, lazima nisikike. Kama ni Hague wacha niende. Amekuja akasema kwamba William Ruto alimuita in a secret place usiku wa manane na akamlipa 3 million afanye nini? Aende auwe Babu Owino. Na ndo watu wanajiuliza, these guys ni ukweli ama ni uongo ama ni mpumbavu? Kwa sababu huwezi niambia ati kama ni ukweli ati Ruto alikaa tu hivi akatafuta a killer like her, like him, hata namuita her kwa sababu ya upumbavu anakamona. Wacha tu, eh? Ati akatafuta nini? Akatafuta muuaji kama yeye ampe 3 million aende auwe. Yani amekosa the nini? Amekosa watu ambaye the machineries, watu intelligence, watu wanajua hizi vitu kuifanya well planned kisiri. Akapea huyu kijana, ati kijana akakata 3 million. Hey, Ruto ya. Hey, huyu kijana yenyewe ni chizi. Huyu ni kuchokoza, anachokoza president, anachokoza president bure bure, na sijui kama Ruto atashikwa na huruma amhurumie ama kutaenda aje, kwa sababu mimi tu kama ni mimi ni ndugu ya huyu brother, ya huyu kijana, Kama mimi tu ni mama yake ama baba yake ama kuka yake, ningeenda tu kwa Ruto, ningekuwa na uwezo ningetafuta Ruto nimwombee tu msamaha. Ruto, Samee tu huyu kijana, huyu kijana ni chizi, huyu kijana ni mvuta bangi, huyu kijana ni kama ni nini? Wanaitwa nini hao watu? Hii ugonjwa imeua Kimani. Nikikumbuka nitakuambia Ruto. Juu kijana hii kitu amefanya yani ni risk, ni kama yani ameamua tu mwenyewe ameona moto na kuruka ndani. Hiyo ni accusation ama ni allegation? Si rahisi, mbaya sana tena hatari. Wakenya wamereact wengi wakasema, oh, maybe ni ukweli, maybe uende huyu kijana sijui na maybe amelipwa, pengine anasema kijokes na ni ukweli. But mimi sijui, we maoni yako ni gani? Enda pale kwa comment section tuambie, unafikiria huyu kijana ni ukweli amelipwa na Ruto kwenda kuua Babu Owino? Kulingana na yeye anasema ati Babu Owino ndo anakaa the next kingpin of Jaluo land, so amelipwa amtambarize. Maoni yako ni gani? Enda pale kwa comment section. Lakini mimi nikipungukiwa na maoni, sina maono, sina maoni. Huyu kijana yenyewe huyu ni wazimu, huyu hajui kitu anasema, huyu hajui kitu anasema. Na President Ruto msamee, hata kama utampea punishment, mpe tu kadogo for the lesson ya wengine wenye wanaweza fanya vitu kama hizi, lakini huyu kijana we msamee tu, sisi tunaweza muombea msamaha ama ni aje wadau. Anyway guys, thank you so much for joining and thank you for your support. Make sure kama umefika hapo hivyo leo hii usikose kusubscribe pale hivyo, piga subscription, alafu usikose kupiga like na maoni yako wapi pale kwa comment section manze. In the meantime, goodbye, peace. Hata nilikuwa natafuta udaku.